Hi guys, welcome back to my channel. So leo nimeamua nataka kuwaonyesha venye mimi hupika chakula ya mtoi wangu, chakula ya Olivia. Leo nimeamua nataka kumpikia matoke na waru na spinach. So normally ukipika chakula ya mtoto, make sure kuna mboga, either terere ama spinach. I don't know other mboga zenye watu huweka. If you know any other ninio vegetable watu huweka kwa chakula ya mtoi, please comment down below. And then before tuende mbali, please kindly like, share, subscribe my channel, and then I think kila kitu itakuwa shwari. So mutumia ingredients mbili kwa chakula ya mtoi wangu, siekangi a lot of ingredients. I normally use kitunguu na nyanya. Najua mnashangaa mbona nyanya zangu ziko kubwa kubwa hivi. I normally blend my baby's tomatoes because the reason as to why I do that, nilikuja kurealize ana irritatiwa na ngozi ama, so muzi blend and I will show you how I do it. So let's do this. First, ndizi zangu ziko full. What we are going to do ni kuzikatakata into small pieces zenye zitaiva haraka haraka, and then tutakata hii spinach. Normally spinach mukata kubwa kubwa. The reason as to why is ukikata ndogo ndogo inaendanga inapotelea kule ndani, so nikikata kubwa kubwa naweza chotelea na maybe I can scoop easily the vegetable plus the waru na ninio na ndizi. So guys, let's do this. And then before nisahau, make sure sufuria uko nayo specific ya mtoi. Sijui maybe nyi mnachanganyanga, but me I don't do that. Mi sichanganyi sufuria natumia kupika food yetu. Nilinunua sufuria specifically ya chakula yake. And then food sipiki mingi, napika yenye duration yake imetoshana. Okay, napika food kidogo isipite 3 days, so akule within 3 days na ikuwe imeisha. That is how I do mine. So nimeshatengeneza waru, ndo hii nyanya hapa. So what we do is tunataka kuimwaga hapa, just ni make sure kila kitu iko ready. Then tutaiblend ipotelee kule ndani. This is how I've made my spinach look. Inakaa hivi kubwa. Una blend tu kidogo, isikuwe kama uji. Una blend kidogo isiwe kama uji sana. So after nimetengeneza ingredients zangu zote, I think everything is ready. I have my tomatoes, I have my spinach, I have ndizi na waru, and then I have my kitunguu here, and then niko na sufuria. So what I'll do ni simple. Nitaweka hapa kitunguu kwa sufuria, but then nitatumia mafuta kidogo. Mafuta kidogo sana, kidogo. Normally hatutumii mafuta mingi kwa chakula ya mtoi because wanakuanga irritated. Unatumia kiasi, mafuta kidogo kabisa, and then I'll leave my onions ziive. So ikianza kuturn hivyo golden brown, muweka ninio kwanza waru. Najua mnajiuliza mbona naeka waru na nafaa kuweka nyanya ndio niweke waru na ndizi. Sijui, nilikuja tu nikajifunza kupika hivi. I forgot to cut this one. Nikishaka hivyo, what we'll do ni kumwaga Tomato. Kumwaga tomato and then kugeuza. Nito venye, alafu utaacha tomato iboil, though inakaa ni kama isha ninio, iive, ichange color. Normally ina changing color, then I'll put salt. Put salt. And then after hiyo tutaifunika kiasi. Normally naekanga nyanya kwa chakula ya mtoi, lazima feel hiyo taste. Hata wewe unakulanga chakula ijaboiliwa, so msiwahi boilia mtoto chakula ati mna boil alafu mnabonda bonda hapa. There. Usiongeze maji without before uweke spinach. Lazima uweke spinach. I don't know how you guys do it, but this is how I do mine. This is how I prepare my baby's food. So ni kuigeuza tu. Hapa kutafuta kitu niinue hii gasi. Mgongo yangu sipati. After hiyo ni kufunika tu sasa. So utaweka supu, weka tu supu mob, usikuje kuninio kuongeza ati maji, sijui unaongeza ongeza chakula. Ukitaka kuchemshia mtoto unaongeza, ukitaka kuchemshia mtoto unaongeza maji, itakuwa white. So ukiweka ninio maji once, inaiva nao pamoja. So tutaipatia tu some minutes iboil, acha ni cover boil and then tuone itakuwa imeiva inakaaje. Finally the food is ready. So tukuzima hiyo. So unaona venye inakaa? This is how our food should be. Yeah. So guys, I hope you enjoyed that video. Please kindly like, share, subscribe, and hit that notification bell so that you can be notified anytime I upload my own video. Bye.